Leo usafiri huu wa herikopta kutembelea mkoa wetu ni kuangalia maeneo yetu kama ilivyo utaratibu. Kamati ya usalama, tukiwa mimi mwenyekiti, mkuu wa mkoa huu, nina wajibu mkubwa au tuna wajibu mkubwa wa kuangalia maeneo yetu haya, kukagua katika kuhakikisha kwamba mkoa wetu unabaki kuwa katika mikono salama. Sasa leo moja kati ya zoezi kubwa ambalo tumelifanya ambalo huko siku za nyuma halikuwahi kufanyika, kama tunavyosema kwamba tumezoea tunafanya masuala ya investigation ya mkoa wetu na kutembelea, lakini tunatumia mara nyingi usafiri wa gari katika kutembelea ama kwa miguu kupenya katika chochoro hizi, lakini tukumbuke kwamba sasa hivi dunia imeturahisishia, tukaona sasa pamoja na hiyo lakini mjini sasa tubadilike kidogo. Kwa hiyo moja kwanza ilikuwa dhamira ni kukagua mkoa wetu kiusalama tumeweza, lakini pia si tu kuangalia kiusalama, lakini kiuchumi pia tunaweza tumepata pia kuona na tuone namna gani, wapi tunaweza tukawekeza, wapi tukaruhusu watu waweze kufanya mambo ya maendeleo. Pia hilo lilikuwa ni moja wapo, lakini pia kijamii, namna watu wanavyofanya shughuli zao, hilo nalo ni jambo la msingi, kwa sababu wamo baadhi ya watu unaweza ukaona kabisa wana ujenzi wenyewe, pengine wamejenga kwenye maeneo hatarishi, lakini pia unaweza ukakuta kuna watu wanafanya biashara zao, tumewaona huko kwenye wakati tunatembea, lakini unaona kabisa haya maeneo si, lakini kuna nyumba ambazo tumezikuta mito ile imejaa maji yanakaribia majumbani, yani unaona zile namna, lakini tumekwenda mpaka kwenye mipaka yetu huko, tumeona baina sisi na mkoa wa kusini na sisi na mkoa wa kaskazini, tumejaribu. Kwa hiyo dhamira kubwa hasa ilikuwa ni hiyo, lakini tumepata pia kujionea mambo mengine baada ya kukagua na visiwa vyetu. Tumetembelea na visiwa pia, kama unavyojua sasa hivi Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi amewaalika watu kutoka nchi mataifa mbalimbali kuja kuwekeza Zanzibar. Ni njema, atakaye aje. Sasa hii tunatakiwa sisi viongozi wasaidizi wake ndani ya mkoa kupitia kamati zetu tuishi kwa hayo maono.